Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Shujaa wa Bwana Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hongera sana kwa kufikia Jumatatu nyingine nzuri katika wiki njema ambayo Baba atupendaye ametupatia. Karibu sana katika wakati huu mzuri tena, tuanze na tuianze Jumatatu hii katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina, amina. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe, ulitakalo Baba likatendeke, likatimizwe katika Jumatatu, katika Jumanne, katika Jumatano, katika Alhamisi, siku ile ya Ijumaa na siku ya Jumamosi na hata Jumapili. Baba, asante kwa sababu siku hizi ni za kwako, umetupatia wewe Mfalme. Tukuzwa, tukuzwa, tukuzwa. Bariki msikilizaji, mtazamaji, mwongoze kwa uweza wako na nguvu zako. Bariki huduma hii, bariki utumishi wote Bwana, na siku zote za wiki hii zikawe baraka, wala isiwepo hasara wala uharibifu, katika jina la Yesu Kristo. Bwana akubariki na kukutunza kwa wiki nzima tena hii, ikawe furaha kabisa, ikawe amani, ikawe katika utulivu, katika nguvu za Bwana Yesu Kristo. Na usifiwe msalaba. Amen. Roho Mtakatifu akuongoze tena katika neno na katika ujumbe ambao kwa neema ametupatia tena katika wiki hii. Na wiki hii tutatembea na ujumbe huu sasa. Hapa tuanze nao, tunaanza hapa katika Isaya 57 mstari wa 10 hadi ule wa 13. Isaya 57 mstari wa 10 hadi wa 13. Karibu nipate kusoma, tusome pamoja. Ulikuwa umechoka kwa ajili ya urefu wa njia yako, lakini hukusema hapana matumaini. Ulipata kuhuishwa nguvu zako, kwa sababu hiyo hukuugua. Tena ni nani uliyemwogopa na kumhofu hata ukasema uongo? Wala hukunikumbuka mimi, wala kuweka hayo moyoni? Je, mimi sikunyamaza tangu zamani, hata uniogopi? Mimi nitatangaza haki yako na matendo yako hayatakufaa. Mstari wa 13, utakapolia na wakuponye hao uliowakusanya, lakini upepo utawachukua, uvuvio tu utawachukulia mbali. Lakini yeye anayenitumaini atamiliki nchi na kuurithi mlima wangu mtakatifu. Amen. Haleluya. Karibu sana na litukuzwe sana jina lake Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana wa utukufu. Hapa tunaendelea kujifunza kwa habari ya kuangalia kwamba au kuelewa kwamba kuna uchovu wa safari, uchovu katika safari, uchovu katika safari, safari ya kiimani, safari ya kiroho, katika kumtumikia Mungu, katika kumfuata au kumtafuta Mungu katika maisha ya duniani. Uchovu katika safari ya kiroho, uchovu katika safari ya kiroho. Ulikuwa umechoka kwa ajili ya urefu wa njia yako, ulikuwa umechoka kwa urefu wa njia yako. Urefu wa njia maana yake amesafiri safari ndefu. Hapo Bwana Mungu anasema na watu wake katika Israeli kupitia unabii wa Isaya, na kwamba kuna watu walikuwa wamechoka, kuna watu walikuwa wamechoka, wanakumbushwa namna ambavyo safari yao ilikuwa ya kuchosha, safari yao ilikuwa na magumu, hata inaitwa ni safari ndefu au safari ambayo njia yake ni ndefu, ni ndefu kwa maana ya kuchoka, kutembea kwa mwendo mrefu, na wamechoka kwa sababu ya safari hiyo, kwa ajili ya urefu wa njia yako amechoka. Kwa hapa ni kumbusho juu ya vile ambavyo Walichoka, na inawezekana wakati huu bado wamechoka wakati ujumbe huu unatokea au wakati wanasemeshwa kwa namna hii. Kwa hiyo tunapojifunza hapa ni kwamba tunajifunza kwa habari ya uchovu ulio katika safari. Inawezekana kabisa ya kwamba kuna watu wengi wamechoka, wamechoka katika safari walio nayo. Israeli walifika mahali walichoka, wakachoka hata wakaona bora wangefia Misri, bora wangeendelea kuwa watumwa, bora wangeendelea kuteswa, lakini waweze kuepuka mateso na umbali wa safari au yale waliokuwa wakikutana nayo katika safari ambayo walitakiwa kufika nchi ya ahadi ambayo Baba wa mbingu alikuwa amewaahidia. Kwa hiyo hapa tunaona habari ya uchovu. Anamwambia umechoka kwa ajili ya urefu wa njia yako, lakini hukusema hapana matumaini. Ulipata kuhuishwa nguvu zako, lakini hukusema hapana matumaini. Hapo tunapata kitu kingine, pamoja na uchovu wa safari, pamoja na kuchoka katika safari, lakini jambo moja la muhimu ni kutokuondokewa na matumaini ya kufika, kutokuondokewa na matumaini ya kushinda, kutokuondokewa na matumaini katika Yesu Kristo, kutokuondokewa na imani. Imani kwanza, matumaini ni baadaye. Kwa hiyo kuna kutokuondokewa na matumaini kwanza, kutokuondokewa na imani, lakini pia na matumaini. Hapo wanaambiwa japo matumaini hayakuondoka. Sasa ni muhimu sana katika safari, wakati wa uchovu, jambo muhimu ni kutokuondokewa na imani na matumaini, matumaini ya kushinda, matumaini ya kufanikiwa. Ni muhimu sana uchovu katika safari ya kiroho, safari ya kiimani, safari tuliyo nayo. Tunayo safari tunayokwenda, kwa sababu kuna nchi nyingine, kuna ulimwengu mwingine ambao tumeandaliwa na Yesu Kristo. Kuna mahali pengine tumeandaliwa na Yesu Kristo. Kuna mahali pengine tumetengenezewa na Yesu Kristo Bwana. Kuna mahali ambapo amekwenda kupandaa. Yohana sura ile ya 14 mstari wa kwanza na kuendelea, anasema amekwenda kutuandalia mahali, atarudi tena kutuchukua tuende hapo. Sasa kuna mwendo tunatembea, kuna safari tuliyo nayo, kuna hatua za kiimani, kuna hatua za kiroho ambazo tunatakiwa kuzipiga. Paulo mtume, mtumishi wa Bwana, anasema mwendo nimeumaliza, safari na mwendo hivyo. Kwa katika masuala ya imani tunayo safari katika kumtumaini Yesu Kristo, kumwamini Yesu Kristo, katika kumtumikia Yesu Kristo tunayo safari. Naposema hivi, Biblia inatuonyesha wazi kwamba kuna watu walikuwa wamechoka na sasa kuna watu wamechoka. Kuna watu ambao wamechoka, wamechoka njia yao wanayoienda, wamechoka. Wengine wako kwenye njia sahihi, wengine hawapo kwenye njia sahihi. Wako ambao wamechoka ni kwa sababu hawapo kwenye njia sahihi. Njia walionayo yenyewe inawachosha, safari walionayo inawachosha kwa sababu ni safari ambayo haina Bwana, haina Yesu Kristo, haina Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wanakutana na taabu nyingi, lakini kuna wengine wala hawaoni kuchoka, japokuwa safari yao sio safari ya Bwana, sio safari iliyo halali na ni ya uovu, lakini bado wanajiona, inawezekana kabisa wanajiona hawajachoka, wana raha zote. Kumbuka Yesu anasema iko njia pana na iko njia nyembamba, na anasema njia pana wengi wanapita hiyo, wameifurahia hiyo, lakini furaha ya njia pana itakwisha kitambo, itamalizika na itabakia huzuni na maombolezo ikiwa hawatatoka kwenye njia pana kurudi kwenye njia nyembamba. Kama wataendelea kukaa kwenye njia pana na kufurahia na kukula kwa anasa na kujilisha vitu vya anasa na wakaendelea hivyo, hiyo njia au hiyo barabara au hiyo safari, mwisho wake ni uchungu na kilio na kusaga meno.
Lakini iko njia nyembamba ambayo waipitao wanaweza wakapita kwa shida, ila Bwana hata waacha wachoke na kukata tamaa. Anasema hata waacha, atakuja saa fulani atawatia nguvu. Anasema katika Isaya hiyo pia kwamba kuna mahali atawatia nguvu, nao watapanda juu kama vile tai anayoweza kupanda juu kwa nguvu sana. Kwa hiyo katika safari nyingine ambayo tunayo, safari ya njia nyembamba ambayo ni ya Bwana, basi katika hiyo Bwana anasema hatutatuacha tukachoka, wala matumaini yako yasiondoke, matumaini yako katika Bwana yasiondoke, matumaini yako katika kufika yasiondoke, matumaini yako katika kushinda yasiondoke, kwa sababu Bwana amekusudia kukuletea nguvu, kukuletea ulinzi. Kwa hiyo wako wengine wanapita kwenye njia ni pana, wanafurahia. Kuna wengine wanapita kwenye njia wamechoka, na kwa sababu sio njia halali. Na wako wanapita njia sahihi, ni njia ya Bwana, lakini pia kwa sababu kuna vita na kuna misukosuko, kuna watu wanafiki, kuna watu wenye ila mbaya, kuna watu wenye makusudio mabaya, basi wamechoshwa. Nasema hayo kutoka kwenye Biblia pia, kwa sababu katika Biblia Yesu anasema ole wake aletaye makwazo, ole wake aletaye makwazo. Anasema makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake aletaye makwazo. Kwa hiyo katika safari kuna wakwazao, kuna waletao shida juu ya wengine. Yesu anasema makwazo hayana budi kuja. Na Yesu anasema watawapeleka mabarazani, watawashitaki, watawashutumu, mtanenewa mabaya, mtachukiwa, mtatengwa. Lakini anasema yeye hatawaacha, hata kuacha Yesu, hata kupungukia Yesu. Naposema hivi, najua kuna mtu kwa hakika safari yake imemchosha, amechoka njiani, amechoka. Kuna waumini wamechoka, kuna watumishi wamechoka. Hapo ndipo ilipo hatari kubwa. Mtumishi wa Mungu akichoka, yao niseme waumini wamechoka, washarika wamechoka, alafu na mtumishi amechoka. Hey. Hapo ni hatari, hapo ni hatari. Nami nina hakika kuna watumishi wamechoka katika safari yao ya utumishi, katika kumtumikia Yesu Kristo. Nasema na watu wanaomtumikia Bwana, nasema na watu wanaoitenda kazi ya Bwana. Wako watu wamechoka. Siku moja nikawa naongea na mtumishi mmoja, sikutarajia kabisa, lakini mtumishi huyu nilivyoona nikakuta amechoka, nikajikuta namuona amechoka, wala hakuwa ananisikiliza katika kumshauri na katika kumwelekeza. Naambia wewe nyamaza tu, nyamaza, hujui iliyokutana naye. Anaeleza mambo marefu ya muda mrefu, sio muda mfupi. Nikaona kumbe kuna watumishi wamechoka na waliowachosha ni wenzao. Lazima tuseme kweli na tuwe wazi. Wamechoshwa, huyo amechoshwa sio na mpagani, amechoshwa na mwenzake, amechoshwa na wenzake. Kuna watumishi wanawachosha watumishi wenzao, kuna washarika wanawachosha washarika wenzao, kuna watakatifu ni watakatifu lakini bado hawajui, wanawachosha wenzao. Wewe mtakatifu, endelea kumfanya mwingine awe mtakatifu, endelea kumfanya mwingine aendelee kuona safari nzuri tamu, safari ya Bwana Yesu. Usiwe kwazo la namna yoyote, usiwe kwazo la namna yoyote, lakini wewe uwe sababu ya mwingine kufanikiwa katika safari yake, katika kumtumikia Bwana, katika kumfuata Yesu. Wewe ukawe sababu ya mwingine, wewe ukawe sababu ya mwingine kuona raha ya safari, kuona utamu wa safari, kuona wepesi katika safari. Asioni ugumu. Usimwongezee mzigo mtu, usimwongezee mzigo mwenzako. Wewe mtumishi wa Mungu, usimwongezee mwenzio mzigo. Wewe mteule, usimwongezee mwenzio mzigo. Usiwe kazo, usilete shida na taabu kwa mwenzio, msaidie. Yesu, neno la Bwana lasema tuchukuliane mizigo na kuitimiza hiyo sheria ya Kristo. Tuchukuliane mizigo. Safari yenye uchovu, safari ambayo imechosha, wako watu wamechoka njiani. Katika jina la Yesu tunaweza kushinda. Wewe mtumishi ambaye umechoka, hebu msikilize Roho Mtakatifu anakuambiaje. Inawezekana anataka utoke kwenye hiyo njia, kwa sababu inawezekana hapo ulipokaa Inawezekana umetumia sana akili zako au akili za wanadamu au umefuata njia ya wanadamu. Sasa msikilize Roho Mtakatifu anasemaje. Inawezekana anataka utembee kwa namna nyingine. Inawezekana anataka kukuelekeza jambo la kufanya. Uulize Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, nifanye nini? Nimechoka. Sema wazi wazi, nimechoka. Unajua Mungu anatuona hata usiposema, na ukikaa ukiendelea kujifungia, kunyamaza. Bora upige kelele kama kina Petro, kina Yohana, kina Zebedayo wale walipiga yowe, Bwana tunaangamia. Bora utoe sauti, mwambie Bwana nimechoka, nimechoka. Kuwa wazi mbele za Bwana, sema ili upate msaada. Mpendwa, pole sana, pole wewe ambaye umechoshwa. Kuna wanandoa wamechoka, ndoa zimewachosha. Kuna vijana wamechoka, wamechoshwa na mtu fulani, ama ni kwenye familia ama ni shuleni. Wengine shuleni wamechoshwa, kuna walimu wamechoka, kuna wenye familia wamechoka kwenye familia, safari ya ndoa imewachosha, safari imewachosha. Kuna wengine wamechoka kwenye biashara, biashara imemchosha kwa sababu hakuna faida. Wachawi wanamtesa, wanamsumbua, mambo yamekuwa magumu. Wengine wanateswa pengine na watu wa serikali, wanamsumbua kwenye biashara anayofanya, kwenye mazingira aliko, amechoshwa. Wengine wamechoka kwenda mahakamani, wako watu wamechoka kwenda mahakamani. Maana yake ni kwamba safari yake ya imani katika Yesu Kristo, hataki kutoa rushwa, hataki kusema uongo, hataki kufanya kitu chochote kilicho kinyume na neno la Bwana. Basi anasumbuliwa, anapelekwa huku na kule. Wewe uliyechoka kwa sababu unaifuatia haki, endelea kutiwa nguvu. Oh, matumaini yako na yasiondoke, kwa sababu Mungu Baba anajua safari yako, anajua mapito yako, anaona ulivyochoka. Anasema ulikuwa umechoka kwa ajili ya urefu wa njia yako, lakini hukusema hapana matumaini. Ulipata kuhuishwa nguvu zako, ulipata kuhuishwa nguvu zako. Kuna kuhuishwa katika jina la Yesu, ukatiwa nguvu kwa Roho Mtakatifu. Jina la Yesu linatulinda, jina la Yesu linatupa nguvu, jina la Yesu linaponya. Basi katika safari yako, wiki hii yote, mwezi huu wote, mwaka huu wote na miaka yote iliyobaki mbele yetu, mbele yako, nguvu za Bwana katika Roho Mtakatifu zikakuwezeshe. Unahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu, unahitaji sauti ya Roho Mtakatifu, unahitaji jina la Yesu, unahitaji msaada wa Bwana. Sikiliza, tukumbuke tena katika lile agizo au lile neno la Kristo Yesu alilosema Mathayo 11:28, njooni kwangu ninyi wote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Maana yake Yesu anajua kabisa kwamba ziko safari zimewachosha watu. Wako watu wamechoka safarini, wako watu wamechoka njiani, wako watu wamelemewa kanisani, kwenye siasa, serikalini, kwenye familia, kwenye maboma. Wako watu wamechoka, yaani wamechoka. Unajua kuchoka, wamechoka. Kama wewe hujachoka, mshukuru sana Yesu. Naombea wengine ambao wamechoka, ombea wengine ambao wamechoka, wamekata tamaa, hata wameingia kufanya dhambi. Sio kama wameingia dhambi kwa kupenda, ni kwa sababu ya uchovu, na wamefika mahali wameona sasa hakuna njia, hakuna namna, wamevamia ambayo hawakutakiwa kuyavamia. Ombea wengine ambao wamechoka njiani, nami nakuombea ikiwa unanitazama na kusikiliza umechoka. Oh, hata wewe ambao unisikiliza na kutazama, najua sauti na Roho anapeleka ujumbe huu hata kwa upepo unapita, ili na watu wengine waponywe. Roho Mtakatifu wasaidie. Wako waliochoka, wako waliochoka, wamechoshwa wengine na dunia, wamechoshwa na dhambi, wengine wamechoka kwa sababu ya dhambi, wengine wamechoka kwa sababu ya uovu, wengine wamechoka kwa sababu wanafanya yaliyo ya haki na wanateswa na kuonewa. Usikate tamaa wala usiogope.
Anaendelea kusema mstari wa 11, tena ni nani uliyemwogopa na kumhofu hata ukasema uongo? Unaona, kwa kuna watu ambao wamechoka, na baada ya kuchoka wamesema uongo, kwanza wamejaa hofu, na hofu ikishaingia kusema uongo inakuwa ni rahisi kabisa, rahisi kabisa kabisa. Amechoka, hofu imeingia, uongo unakucha. Sasa uongo ni roho ya shetani, na hofu pia ni roho ya adui. Hofu mbaya ni roho ya adui. Sema uongo, uongo ni wa shetani na ni roho ya shetani. Sasa hapa anasema ni kwa sababu ya kuchoka. Kuna watu wamechoka, safari imekuwa ndefu, njia imekuwa ndefu, wamechoka. Na kwa sababu wamechoka, wameogopa. Na kwa sababu wameogopa, hofu imetawala. Na kwa sababu hiyo tena uongo, yani ni kama kawaida kusema kwao. Na wako watu wengi sasa hivi ni waongo. Ni waongo kwa sababu watu wameshachoka. Oh, Mungu akutie nguvu. Mungu akutie nguvu. Ukiangalia dunia mahali pengi panachosha. Dunia ina mahali pengi panapochosha. Haina mahali pengi pa kukupa raha. Ikiwa hautakaa ndani ya Kristo. Ukikaa ndani ya Kristo hakuna kuchoka. Ndani ya Yesu hakuna kuchoka. Kwa sababu yeye anasema leta mizigo, leta mzigo wako, leta mzigo wako, leta mzigo wako. Ukikaa sawa sawa na Roho Mtakatifu, wanapokuchosha, Roho Mtakatifu atakupa njia nyingine, atakuchepusha, atakupa maarifa, atakupa mbinu, atakutia nguvu, kwa sababu anatupenda. Kwa hiyo tunahitaji kumsikiliza sana Roho Mtakatifu, kumsikiliza sana Bwana Yesu. Ng'ang'ania kwa Yesu, ng'ang'ana tu na Yesu, ng'ang'ana tu na Yesu. Usikubali kumwachia hata iwe iwapo. Wewe mwanafunzi unanisikiliza, usikubali huyo mwalimu akakudanganya. Usikubali hapo chuoni ukadanganywa na yeyote yule, na yeyote, kwa sababu una kitu unatafuta. Oh, usichoke, usichoke. Tiwa nguvu tena, tiwa nguvu tena. Safari ya kuchosha. Dunia ina safari ya kuchosha. Ulimwenguni humu kuna kuchoka, lakini ulimwenguni humu yupo Bwana ambaye hawezi kutuacha wala hawezi kutupungukia, hawezi kunyamaza tukaangamia. Usikubali kusema uongo wala usikubali hofu kwa sababu ya lolote lile. Tiwa nguvu mpendwa. Mstari ule wa 12, mstari wa 12, mimi nitatangaza haki yako na matendo yako hayatakufaa. Mungu anasema atatangaza haki yako. Na ndio sababu nikasema inawezekana kuna mtumishi, ni mtumishi wa Mungu, lakini umetumia akili zako sana, umekuwa na uoga, umeogopa sheria zilizowekwa katika kanisa, umeogopa mipango iliyowekwa na wanadamu katika kanisa. Sababu kuna mipango mingine ndani ya kanisa ni mipango ya wanadamu kabisa, alafu kuna mingine ni ya Roho Mtakatifu kabisa. Sasa anasema kwamba mstari wa 12 narudia tena, mimi nitatangaza haki yako na matendo yako hayatakufaa. Kwa hiyo inawezekana kuna mtu unayeenda kiimani katika Yesu Kristo, umetegemea matendo yako, umetegemea akili zako, umetegemea maarifa ya kwako mwenyewe, na umejishikilia au unafanya kwa nguvu zako zaidi. Sikiliza, Mungu anasema hata angalia tulichokitenda. Yeye mwenyewe anasema anahitaji kutusaidia kwa viwango vya juu. Nitatangaza haki yako, ataitangaza haki yako. Katika Isaya 54, katika Isaya sura ya 54, Isaya 54 mstari ule wa 11 na 14 nitasoma. 11 anasema, ewe uliyeteswa, uliyerushwa na tufani, usiyetulizwa, tazama, nitaweka mawe yako kwa rangi nzuri, nitaweka misingi yako kwa yakuti samawi. Mstari wa 14, utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. Utathibitika katika haki. Wewe uliyeteswa na kurushwa na kuonewa na kuchoshwa, yeye anasema utathibitika katika haki. Haki itakuthibitisha. Haki ya Bwana Yesu, haki katika Bwana Yesu itakuthibitisha, itakuwekea uhakika, itasimama, itakutetea hapo mahakamani, hapo gerezani, hapo kwenye hiyo kesi, hapo kwenye hilo jambo. Haki ya Bwana yenyewe itasimama, itafanya. Naye anasema nitatangaza haki, haki yako, wala Mungu haangalii kingine, ila yeye ana sehemu yake ambayo amekwisha jiandaa kutusaidia katika kuchoshwa, katika kuchoka, katika kuzuiwa, katika kuharibiwa. Anasema nitatangaza haki, mimi nitatangaza haki yako na matendo yako hayatakufaa. Utakapolia na wakuponya walio uliowakusanya, lakini upepo utawachukua, uvuvio tu utawachukulia mbali. Lakini yeye anayenitumaini atamiliki nchi na kuurithi mlima wangu mtakatifu, na kuurithi mlima wangu mtakatifu. Yeye amtumainie Bwana Mungu kwa neno lake anasema na watu wake watakatifu wake, na mimi na wewe sasa anasema na sisi, wewe uliyechoka, wewe uliyechoshwa, anasema ya kwamba yeye atatusaidia wanaomtumainia, wanaomtumainia. Anasema kwamba atawapa kurithi, watamiliki nchi. Alafu anasema lingine anasema na kurithi mlima wangu mtakatifu, na kurithi mlima wangu mtakatifu. Maana yake mlima wa Bwana, mlima ni mahali palipoinuka. Kwa hiyo ni kusudi la Bwana akuinue mahali pa juu, akuweke mahali pa juu palipo pa kwake mwenyewe, yaani akupandishe mwenyewe. Kwanza anakupa kumiliki nchi, lakini baada ya kumiliki anakupa au atatupatia kuwa juu, kuwa juu wala si chini. Amesema katika Kumbukumbu la Torati 28 kwenye mstari wa 13, tutakuwa juu wala tutakuwa chini, tutakuwa juu wala tutakuwa chini. Hatutarajii kuwa chini bali juu. Hatutaki kuwa chini, tunataka tuwe juu, lakini tunahitaji kukwezwa na Bwana. Tusijikweze, acha Bwana atukweze. Tusijiinue, acha Bwana atuinue. Wamekukanyagia, subiri. Iko saa ya Bwana ambayo anaitangaza hapa ya kwamba saa ya kwake lazima atakuinua, lazima atakupandisha, atakupa kuwa mrithi, atakupa kuwa mmiliki. Utamiliki nchi, utamiliki eneo, utamiliki hapo ofisini, utamiliki ndoa yako, utamiliki biashara, utamiliki eneo la biashara, utamiliki malango, utamiliki maeneo, utamiliki, utatawala. Na zaidi tena anasema atakupandisha mahali pa juu, atakuweka mahali pa juu. Hilo ndilo neno la Bwana, hilo ndilo kusudi la Bwana. Hayo ndio mapenzi mema ya Bwana Yesu Kristo aliyo nayo kwetu, pamoja na kuchoshwa, pamoja na vipingamizi, pamoja na uonevu, pamoja na chochote kinachoendelea katika ulimwengu, kila eneo na maisha ya mwanadamu. Yeye ana mpango wa kukurithisha, kukumilikisha, umiliki na kurithi, alafu uwe juu, sio chini. Tumainia, tegemea, amini sasa kwamba saa yako ya kuondolewa hapo ulipokanyagiwa, ulipoharibiwa, hapo ambapo wamekuzuilia, hao wakandamizao, yeye aliyemweza na muumba wako anasema ataitangaza haki yako, atakupa kumiliki, atakupa kurithi, atakuweka juu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na Bwana alithibitishe neno lake, alifikize neno lake, alitazame neno lake ili sasa akapigane na hiyo mamlaka iliyo ya uonevu, akaiweke kando, ikazimishwe kabisa na kunyong'onyeshwa, isiweze kukandamiza tena hiyo mamlaka ya adui ya namna yote. Akupe Yeye sasa Bwana kuishi, kutawala na kuwa juu mahali alipopasema uwe juu, katika jina linalopita kila jina. Usikubali kusema uongo, usikubali kutenda dhambi kwa sababu ya urefu wa safari yako, kwa sababu ya ugumu wa maisha, kwa sababu ya ugumu wa chochote kile, kwa sababu ya kutatizwa kwa lolote lile. Usikubali kama anavyosema katika Isaya, usiseme uongo wala usijaribu kutenda dhambi. Simama kwenye kweli, kwa sababu Bwana Mungu amekuona, anakujua, anakufahamu na ana mpango mzuri akuweke juu, akupe haki, akupatie haki yako, akupatie urithi, utawala na umiliki. Twende tuombe. Baba, Bwana wa utukufu, jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatimizwe. Ninaomba kwa ajili ya msikilizaji na mtazamaji. Baba yangu Mungu mwenye nguvu na uweza na mamlaka, umesema mwenyewe ya kwamba utatangaza haki ya watu wako, watu waliochoka, watu waliolemewa, watu wanaoonewa, watu wanaoteswa, watu ambao safari ya kiimani hali ile ya kutegemea wameenda, lakini wamechoka, wamechoshwa na mambo mengi, wanatikiswa tikiswa. Kusudi ni kwamba waiache imani, kusudi ni kwamba waondokewe na matumaini, kusudi baya la yule mwovu na la watu wenye hila, ili kwamba watu wako washindwe katika safari. Lakini Baba, asante ya kwamba umekusudia wasichoke na wala wasirudi nyuma na wala wasishindwe. Hatutashindwa katika jina la Yesu, hatutarudi nyuma katika jina la Yesu. Mtu wako huyu Bwana asirudi nyuma, asifedheshwe tena. Oh, naomba neema yako, naomba rehema zako. Hata yule ambaye ameshasema uongo, hata yule ambaye ameshafanya ubaya na uovu kwa sababu ya kuchoka, kwa sababu ya kukatishwa tamaa, Bwana naomba rehema zako na msamaha kwa damu ya Yesu asamehewe, na sasa kamjaze nguvu na kumvuta upande wako tena, kamrudishe Bwana upande wako tena, kamrudishe tena kwenye nafasi yake, kamrudishe tena kwenye nafasi yake, kamrudishe tena Bwana, akapate kumiliki, akapate kurithi na kumwinua wewe mwenyewe, umweke mahali pa juu kama walivyosema, umweke mahali pa juu kama walivyokusudia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaziponda ponda kazi na nguvu zote za yule mwovu mdhalimu zinazoonea, zinazozuia, katika jina la Yesu. Bwana na kuondolee, akuthibitishe sasa katika haki. Haki ya Bwana Yesu ikuthibitishe kwamba umestahili, kwamba unafaa, kwamba ni haki ya kwako, ni haki ya kwako hapo, katika jina la Yesu Kristo. Akupe kustawi, akupe kuongezeka, akupe kuinuka, akupe kwenda kwa jina la Yesu. Tiwa nguvu, tiwa nguvu miguu yako, tiwa nguvu nafsini mwako, tiwa nguvu rohoni mwako, uchovu kutoke, roho ya kuchosha toka, achia huyo mtu. Roho ya kuchosha toka, achia huyo mtu. Roho ya kuchosha toka, achia moyo wake, toka, achia fikra zake, toka, achia macho yake, toka, achia miguu yake, toka, achia hatua zake, kwa jina la Bwana wa majeshi. Nimeamuru, nimeamuru kwa jina la Yesu, roho ya kuchosha toka kwa jina la Yesu. Roho utendaye kazi ya kuchosha, unachosha watakatifu, unachosha wana wa Mungu, unachosha watumishi wa Bwana na kukemea hapo ulipo kwa jina la Yesu, kwenye anga, kwenye ardhi, kwenye bahari, kwa jina la Yesu wa Nazareti, na kuharibu na kupangua, toka katika jina la Yesu Kristo. Tiwa nguvu, tiwa nguvu wa Roho Mtakatifu, wezeshwa sasa, inuliwa sasa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa neno la Bwana, baraka ya Bwana, fadhili za Bwana na uweza wake, ukusaidie saa hii, ukuwezeshe saa hii, ukupe tena kusimama imara kwa jina la Yesu Kristo. Wala usiogope, wala usihofu, endelea kusimama kwenye kweli, endelea kumtumainia Bwana, endelea kumsikiliza Roho Mtakatifu akuongoze cha kufanya, akuongoze, akujulishe yapasayo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Nataka niombe na wewe ambaye unahitaji kuongozwa sala ya toba na unahitaji kumgeukia Bwana Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, awe mtawala wako. Sema pamoja nami: Bwana Yesu, ninakushukuru, asante kwa neema hii. Ninahitaji neema yako inisaidie katika maisha yangu. Namkataa shetani na kazi zake zote. Ninaomba damu yako Yesu initakase kabisa, Unisamehe dhambi zangu zote, ziondoe uovu wangu wote uondoe. Nakubali Yesu uwe Bwana na Mwokozi katika maisha yangu. Karibu Roho Mtakatifu, ingia ndani yangu, tawala maisha yangu yote, nimtumikie Bwana Yesu siku zote za maisha yangu. Amen. Karibu katika ufalme wa Bwana Yesu. Endelea kumtumikia Bwana Yesu, endelea kuishi maisha ya utakatifu, endelea kuishi maisha ya kweli, na Yesu anakupenda. Nikukaribishe tena na tena katika ibada ya Jumapili ijayo. Jumapili ijayo tutakuwa na ibada kubwa nzuri ya kusifu na kuabudu. Itakuwa ni hapa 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 Mbweni, hapa Mbweni. Mbweni kama hujui Mbweni kwa wapi, ni jirani na Boko. Ukifika Boko Magengeni, unaingia mkono wa kulia kama unatokea Tegeta, kama unatokea Bagamoyo unaingia mkono wa kushoto. Ni karibu na maeneo ya baharini huku. Njoo hapa karibu sana, tumwabudu Mungu kuanzia saa 9 siku hiyo ya Jumapili saa 9 alasiri au tuseme jioni, tutamsifu Bwana, tutamtukuza Bwana. Karibu sana, tutakuwa na wapendwa watu wa Mungu hapa wakimwimbia Bwana, waimbaji watakuwepo wakimtukuza Bwana. Karibu katika ibada hiyo. Karibu Ijumaa, kila siku Ijumaa jioni tuna maombi na maombezi kuanzia saa 11:30. Ni hapa hapa Mbweni. Karibu. Mbweni hiyo inapatikana hapa, wanaita karibu na kwa Halima Mdee, kiongozi mbunge Halima Mdee. Hapo ukifika basi utaona pembeni kuna shule inayoitwa Bright Brain Academy. Karibu na Bwana Yesu Kristo akubariki na kukutunza. Amen.